Karibu tena katika chaneli yetu. Leo tena tumekuja na topic mpya kuhusiana na ugonjwa wa gono. Ugonjwa ambao unasumbua watu wengi wakiwemo wanaume pamoja na wanawake. Ili neno gono kitaalamu haiitwi gono, ni watu wamefupisha, ila limetokana na neno gonorrhea, ambapo gonorrhea sasa ndio maana ya ndio neno husika au ndio ugonjwa husika ambao ni gonorrhea, ambapo Kiswahili tunazungumzia ugonjwa wa kisonono. Lakini kabla ya kuendelea, please unaweza kubonyeza subscribe button ambayo iko chini ya video yako ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali kila siku. Tuanze dalili za ugonjwa wa gono. Kumbuka nimesema nitakapotaja gono ninamaanisha gonorrhea au kisonono. Ugonjwa wa kisonono au gonorrhea au gono kwa jina maarufu ni ugonjwa wa zinaa, ambapo ugonjwa huu husababishwa na bakteria, ambapo bakteria hawa kitaalamu hujulikana kama Neisseria gonorrhoeae na huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia ya kujamiiana. Ugonjwa huu wa zinaa hushambulia na kuathiri zaidi maeneo ya mwili yenye joto pamoja na unyevunyevu. Maeneo hayo ni yapi? Tunazungumzia maeneo kama vile kwenye urethra au mrija ambao huvuta mkojo kutoka kwenye kibofu, kwenye macho, eneo la kooni, ukeni, kwenye uume, kwenye njia ya haja kubwa au anus, na kwenye via vya uzazi vya mwanamke ikiwemo kwenye kizazi, mirija ya uzazi pamoja na mlango wa kizazi, yani cervix. Kumbuka, maambukizi haya ya bakteria yanavyopita akafika kwenye sehemu hizi za via vya uzazi yanaweza kutengeneza tatizo lingine ambalo tulizungumza kwenye video zilizopita, tatizo la PID au pelvic inflammatory disease. Lakini leo tunazungumzia ugonjwa wa kisonono au ugonjwa wa gono kama wengi wanavyopenda kuuita. Ugonjwa wa gono husambaa kwa njia zipi? Au je, mtu anaweza kuambukizwaje ugonjwa wa kisonono? Ugonjwa huu husambazwa kwa njia ya kujamiiana. Kwa kitaalamu tunasema ugonjwa huu uko kwenye kundi la magonjwa ambayo ni sexual transmitted diseases, STDs. Kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo, sehemu ya haja kubwa au ukeni, yaani oral, anal au vaginal sex, huweza kukuweka kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa kisonono au gono. Kutumia kondom au njia nyingine za kizuizi unaposhiriki tendo la ndoa kunaweza kusaidia sana kupunguza uwezekano wa kusambaza au kuambukizwa magonjwa ya zinaa kama vile kisonono. Kumbuka, matumizi ya njia hizi hayataondoa kabisa hatari ya wewe kupata magonjwa kama haya, hasa ikiwa hutumii njia hizi kwa usahihi. Unaweza kutumia njia kama kondom na bado ukapata kisonono endapo hukutumia kwa usahihi wake. Sasa hii ni session nyingine ambayo tunazungumzia sasa matumizi sahihi ya njia ambazo ni kama kondom. Kuna matumizi sahihi ambapo endapo hujui hatua hizi za kufata na kutumia, unaweza kupata maambukizi hata kama umetumia njia kama hizi. Dalili za ugonjwa wa gono au kisonono. Kumbuka, ugonjwa huu wa kisonono kwa asilimia kubwa ni vigumu kwa mwanamke kuonyesha dalili za moja kwa moja hata kama ameambukizwa. Lakini kama akionyesha dalili, basi baadhi ya dalili kama hizi hapa chini huweza kutokea. Najua inaweza ikakushangaza. Watu wengi hawajui kwamba wanawake pia wanapata gono au kisonono. Ingawa kama nilivyosema, inaweza ikawa ni vigumu sana kwa mwanamke kuonyesha dalili za moja kwa moja kama ameambukizwa gono au kisonono. Miongoni mwa dalili ambazo huweza kujionyesha kwa mwanamke ambaye ameambukizwa kisonono ni pamoja na mwanamke kupatwa na tatizo la maumivu makali wakati wa kufanya mapenzi au tendo la ndoa.
Mwanamke kutokwa na maji ukeni ambayo yana harufu sana. Mwanamke kutokwa na uteute ambao umechanganyika na usaha ukeni. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa za ugonjwa wa kisonono. Unatoa usaha au uteute ambao umechanganyika na usaha ukeni. Lakini pia kuna dalili ya kutokwa na damu baada ya kufanya tendo la ndoa. Kupatwa na shida ya blidi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Kupatwa na maumivu makali ya tumbo. Joto la mwili kupanda au kuwa na homa. Kuvimba kwenye eneo la mashavu ya uke na kadhalika. Kumbuka, hizi dalili zinaweza zikafanana sana na dalili za magonjwa mengine au zinaweza zikaingiliana na dalili za magonjwa mengine. Kwa hiyo, kuwa na dalili hizi haitoshi kusema wewe una ugonjwa wa kisonono au gono. Ni vizuri kufanya vipimo. Vipimo ndio vitakusaidia kujua ni ugonjwa wa gono, ni PID au ni aina gani nyingine ya infection ambayo umeipata. Kwa upande wa wanaume, dalili za ugonjwa wa kisonono kwa mwanaume ni pamoja na dalili ya kwanza ni dalili kubwa sana, kutokwa na usaha sehemu za siri. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa sana za ugonjwa wa kisonono kwa mwanaume pia. Kuwashwa kwenye kitundu ambacho mkojo hupita, openings of the penis. Hii ni miongoni mwa dalili, lakini dalili hii pia inaweza kuingiliana na dalili za magonjwa mengine kama vile UTI pamoja na magonjwa mengine ya zinaa ukiacha kisonono. Kupatwa na hali ya kuchomwa wakati wa kukojoa, ambayo tunasema kwa kitaalamu unapata burning sensation. Mwanaume kupatwa na tatizo la kushindwa kukojoa kabisa au mkojo kugoma kutoka, kitu ambacho huweza kusababisha maumivu makali pamoja na mahangaiko. Kukojoa mkojo ambao umechanganyika na damu, joto la mwili kupanda au kuwa na tatizo la kuwa na homa na kadhalika. Kama nilivyosema kwa mwanamke na kwa mwanaume ni hivyo hivyo. Dalili hizi hazitoshi kusema wewe una kisonono, lakini zipo dalili kubwa ambazo nimezitaja zikijionyesha zinaweza kutupa kiashiria kwamba ugonjwa wa kisonono au gonorrhea unaweza kuwa umekuathiri. Madhara ya kisonono. Madhara ya ugonjwa wa kisonono ni yapi? Je, kisonono kinaweza kusababisha matatizo gani? Namba 1. Ikiwa wewe ni mwanamke, una nafasi kubwa ya kukumbwa na matatizo ya muda mrefu kutokana na ugonjwa wa kisonono kama hukupata tiba ukapona. Magonjwa ya zinaa yasiyotibiwa kama vile kisonono na chlamydia yanaweza kuleta athari kwenye njia ya uzazi na kuathiri maeneo mbalimbali ikiwemo kizazi chenyewe au uterus, mirija ya uzazi kwa kitaalamu fallopian tube, pamoja na ovaries, ambapo hapa namaanisha vifuko vya mayai. Hii inaweza kusababisha matatizo mengine kama vile maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke, yaani pelvic inflammatory disease maarufu kama PID. PID inaweza kusababisha maumivu makali na ya muda mrefu na uharibifu wa viungo vya uzazi. Lakini pia kuna habari ya kuziba au kupata kovu kwenye mirija ya uzazi, na hii huweza kuleta madhara mengine kama vile kufanya iwe vigumu zaidi kwa mwanamke kupata mimba, kusababisha tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi, ambapo kwa kitaalamu tunasema ectopic pregnancy. Kisonono pia kinaweza kusababisha shida ya mtoto kuzaliwa kabla ya wakati wa kujifungua. Tunasema mtoto njiti au premature. Ikiwa wewe ni mwanaume, kisonono kinaweza kusababisha kovu kwenye urethra, kupata jipu ndani ya uume wako ambalo inaweza kuathiri uwezo wako wa kutungisha mimba, kupata tatizo la epididymitis au kuvimba kwa mirija ya kubebea shahawa karibu na korodani zako. Kuna maambukizi ambayo hayajatibiwa yanayoweza kuenea kwenye mfumo wako wa damu, ambapo yanaweza kusababisha matatizo adimu kutokea, lakini makubwa zaidi yanakuwa kama vile ugonjwa wa baridi yabisi, arthritis, pamoja na uharibifu wa valvu ndani ya moyo. Matibabu ya ugonjwa wa kisonono. Ni vizuri kupata matibabu kabla ugonjwa huu haujakuletea madhara zaidi.
Endapo umefanya vipimo na umegundulika una shida hii, unatakiwa kupata matibabu sahihi yanayohusu ugonjwa husika. Usipopata matibabu sahihi ya kisonono, ugonjwa utaendelea kuleta madhara mengine zaidi na zaidi, kitu ambacho kinaweza kukuletea madhara makubwa zaidi kwenye maisha yako. Je, unasumbuliwa na tatizo la kisonono? Kama una shida hii basi, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tuwasiliane kwa namba ambazo zinapita kwenye skrini yako saa hii. Then tutakusaidia, utapata maelekezo ya tiba na ushauri zaidi, na ugonjwa huu utaisha kabisa. Asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu na kuendelea kujifunza kuhusu afya yako na kupata elimu bora za afya. Usisahau kubonyeza subscribe button kuendelea kupata elimu hizi kila siku. Asante na tunakukaribisha. Cheers!